Karibu tujifunze database programming. Tunaendelea na episode number 2, ambapo kwenye episode number 1 tulijifunza mambo kadhaa yanayohusiana na database. Kwenye video number 1 tulijifunza schema definition, tulitengeneza table. Of course kuna baadhi ya kodi hizi hapa ambazo tulizirun kwenye video iliyotoka, lakini tulijifunza masuala ya enforce referential integrity. Tulisema hichi kipengele cha referential integrity ni cha msingi sana kwenye database normalization, na hapa mara nyingi ndipo database zinaanza kusuffer. Kwa hakikisha kwamba database unayoitengeneza inaepukana na anomalies, na hii referential integrity ni moja ya technique inayotumika ku escape from anomaly. Anomaly ni kwamba database inakuwa inasuffer kwenye matatizo matatu: unashindwa kuinsert data, kudelete au kuupdate kwa sababu kuna duplication imetokea katika table. Ili kuepukana na matatizo hayo, cha kwanza unafanya database normalization, cha pili unafanya relationship. Sasa kwenye relationship ndio kuna concept ya referential integrity, maanake kuzifanya data kuwa katika hali ya pamoja. Lakini tuliangalia introduction kidogo ya schema modification. Schema tulisema ni table, na tulizungumza kwamba schema kwenye database zipo za namna tatu. Kuna internal schema ambapo ni physical schema sometime, na ndio ambayo unaenda kuimplement code. Lakini kuna logical schema. Logical schema ni relation, na mara nyingi tunatumia michoro pale kuchora. Lakini kuna external schema ambapo user atakuwa na interact na database kwa kutumia graphical user interface au website. Tulijifunza masuala ya cardinality, hizi relationship, kuna relationship ya aina gani, one to one, one to many na nini. Tukaangalia pia kuna concept inaitwa constraint katika episode number 1. Constraint tulisema hii ni zipo za namna mbili. Kuna organizational constraint na database constraint. Sasa hazitakiwi hizi kupingana, zinatakiwa ziende sambamba. Organization constraint ni requirements ambazo wateja ambao wanataka watengenezee system wanakupa requirements hizo. Alafu sasa hizo requirements ukija nazo kwenye implementation, database inakataa. Kwa nini? Kwa sababu na database na yenyewe na constraint za kwake. Sasa hizi constraint za database ndo zipo za aina mbili. Kuna primary key na foreign key. Sasa basi tuliona kwamba kuna scenario tuliitoa pale, tukasema inawezekana kuna organization fulani inataka watengenezee system ya masuala ya academics, na wakasema kwamba kipindi wanamsajili mwanafunzi wanamsajili mwanafunzi akiwa na kozi fulani anasoma. Sasa mwanafunzi akimaliza chuo afutwe kwenye system. Akifutwa kwenye system na matokeo yake yafanye nini? Yafutike, kwa sababu hayupo tena. Sasa hiyo ni constraint ya taasisi wenyewe, ni requirement wametoa. Sasa ukija na requirement hiyo ukaileta kwenye database kuimplement, database itakataa. Kwa nini? Database inasema hivi, huwezi ukadelete data kwenye mother table wakati data hiyo ipo kwenye child table inatumika. Sasa unaona, ndio maana nikasema vinatakiwa hivi vitu vya align, kwamba organization constraint na database constraint zia align. Ili kuweza kuweka alignment ndio una force referential integrity. Referential integrity maana yake ni data togetherness, yani nikifuta kwenye table ya mother ikafute na kwenye child, kwenye table ya child. Sasa hapo umeenda beyond, maana yake una force ile default unaiforce kuwa unavyotaka wewe as well. Hiyo tulizungumzia masuala ya constraint kwa undani zaidi. Tukasema database yenyewe ina accept programming language inaitwa SQL. Tulisema SQL ni structured query language, inafanya structured decision. Kama ni hivyo basi, ina semantic, ina syntax. Kwa maana hiyo kuna maneno ambayo hutaki kuyatumia, reserved words, kama vile keyword inaitwa create, alter, drop na nyinginezo. Hizo ni reserved words. Kuna object. Tulisema kwamba majina ya table au zile table zote ambazo zipo kwenye database, hizo ni object. Alafu zile columns ambazo ni majina ya column kwenye table, zile ni variable. Kwa hiyo ili uweze ku access variable unaanza na nini? Na object yake. Na ili uweze ku access object unaanza na nini? Unaanza na class yake. Class ndo database name. Kwa hiyo nikitaka ku access column inaitwa first name, nitaanza na database name kama class, nitafata object name table, alafu nitafata variable ambayo ni nini? Ni hiyo first name. Sasa hii concept tutaenda kuitumia wapi? Tutaenda kuitumia kwenye query aggregation. Query aggregation Ni kitendo cha kucombine table zaidi ya moja kwenye command moja. Unaandika query ya kufetch data kwenye database, lakini data hizo zitoke kwenye table zaidi ya moja. Ili uweze kufanikisha jambo hilo, lazima utumie object, utumie na variable. Tulikuja kuangalia pia kuna concept inaitwa analysis functions. Hizi ni functions ambazo ni built in, yani zipo tayari kwenye database. Unaweza ukazitumia kufanya analysis ambayo ni structured analysis, kwa sababu kwenye analysis kuna analysis ambayo ni intelligent analysis na kuna analysis ambayo ni structured analysis. Sasa hizi functions mara nyingi kuna functions kama sum, summation, count, kuna function ya date, zipo function nyingi sana, na hizi ni zinafanya kazi ya kuleta data ambazo ni structured analysis. Then unstructured analysis ni zile functions zote ambazo zinapatikana katika nini? Katika zile business intelligent analysis, yani kwenye mambo ya data mining kule, artificial intelligence. Sasa basi hizi concept ambazo unaziona hapa ndizo ambazo tulizisoma kwenye episode number 1, hizi concept za hapa. Sasa leo tunaendelea na concept nyingine ambazo zinahusiana na hizi video zetu ambazo tumeupload hapa YouTube. So tulisema step number 1. Step number 1, of course sina haja kurudia sana kwa sababu haya mambo tulishayafanya. Utafungua XAMPP control panel hii hapa, alafu utakuja wapi? Tulisema kwenye shell. Shell tulisema ni just tulisema user anapokuwa na interact na computer, anapo interact na computer ni lazima atakuwa na shell. Kila user anapo login kwenye system ana shell yake. So shell manake hapa unaandika command. Command utakayoandika kwenye shell direct inaenda kuinteract na hardware. Tulisema hapo na establish nini? Connection. Tulisema kwamba na change nini directory kwenda kwenye directory gani? Inaitwa MySQL. Kozi nadhani nakumbuka. Lakini hakikisha hizi service umezifanyaje? Umezistart hapa kwenye nini? Kwenye hii Apache na MySQL. So tulisema tena una change directory kwenda kwenye, baada ya MySQL unaenda kwenye nini? Kwenye bin. Change directory to bin. Then kuna file inaitwa MySQL ambayo inapitisha parameter ngapi? Tatu, ndio. Parameter ya kwanza minus what? User. User tulisema ni default ni nani? Ni root. Then password, password ana. Then host maana ni hii computer ambayo ni local host. By then una click enter. Tulisema hapa usiweke semicolon kwa sababu ukiweka semicolon maana yake hili jina la database, jina la host hiyo sasa hairuhusiwi. Then na execute. Yeye huyu root by default hana password. Ukishaandika kitu kama hicho utakuwa umefanyaje? Umelog in. Then kwa sababu database tulishaitengeneza, hatuna haja kuandika keyword inaitwa nini? Inaitwa create. Tulisema hii keyword inaitwa create inatumika ku create vitu vingi. Vitu vyenyewe ni vipi kama unakumbuka? Tulisema ni cha kwanza ni trigger, cha pili ni function, kuna procedure, kuna event, kuna user na vinginevyo. Sasa create hii ni keyword au reserved word ambao huruhusi kuitumia kama variable. Kisha ukishaandika create inafuatiwa na jina la class. Unaandika nini? Database, na database ambayo unataka create. Labda database inaitwa shule. Ukishatengeneza database inaitwa shule, create database. Database yapo, sorry, database data. Alafu inafuatiwa jina la nini? La database ambayo ni shule. Sasa ukiwa umeshatengeneza database, unaandika keyword inaitwa nini? Use, kwa ajili ya kuitumia database ambayo umeitengeneza. Database yetu tulishaitengeneza inaitwa shule nini? DB, of course ni school_db. Then kwa sababu hii ni programming SQL, una terminate hapo, alafu una click enter. Then ukitaka kuona table ambazo tulitengeneza kwenye tutorial number 1, unaandika command inaitwa nini? Show. Una specify unataka ushow kitu gani? Object. Show tables, nionyeshe object. Object gani wanapatikana katika class inaitwa school DB. School DB just like a class. Tables ni object. So show object, show tables ataleta zile object. So tulitengeneza table ngapi? Table 4: department, program, results na student. Nadhani unazikumbuka vizuri hizi table, eh? Right. So ukitaka kuona kwenye department ile physical schema yake inaonekana vipi? Tulizungumza kwamba database schema zipo tatu. Sasa ukitaka kuiona schema moja badala ya nyingine inategemeana upo wapi. Ukitaka kuiona logical schema utabidi uchore kwenye karatasi kuonyesha relation.
Ukitaka kuiona physical schema uwe kwenye physical system ambapo utaandika command inaitwa nini? Desc au describe. Inatumika kuonyesha nini? Kuonyesha schema of object au table. Describe nini? Table inaitwa department. Una terminate. Uki execute utaletewa hiyo table ya nini? Ya department. Hizi hapa hizi department name, head of department na location. Tulisema hizi ni column name. Variable character ni data type. 100 ni data size. Null na hii key pamoja na hii default tulisema hizi ni constraint. Constraint ndo hizo, kuna organizational na database. Database constraint zipo mbili, kuna primary key, kuna foreign key. Tulisema kwamba primary key sheria yake ya kwanza ni nini? Ni kwamba primary key haitakiwi kuwa na duplicate data. Primary key haitakiwi kuwa na null data, yani haitakiwi kuwa na null data. Alafu primary key hizi columns zote ambazo zinapatikana katika table lazima ziwe functional dependence, lazima zitegemee primary key, otherwise uzitoe. Hiyo concept tuliifafanua kama unakumbuka. Then hiyo ilikuwa ni table ya department. Sasa ningetaka kuona table nyingine, kuna table inaitwa what program. Kwa nitaandika describe what program, by then nafanyaje? Na terminate. Table yangu ya program ni hii hapa, na hizi ni hii ndio inaitwa physical schema au internal schema. Internal schema au physical schema, cha kwanza inaonyesha nini? Inaonyesha table name, inaonyesha data type, data size na other constraint. Other constraint kuna hii hapa, is column null, kuna no, kuna yes. Is key, yes, is primary key. Default, default null. Extra maana yake inaweza kuwa ni unique or not unique. So ukitaka kudescribe, kuna table nyingine of course inaitwa student, no problem. Student. Table ya student ni hii hapa. Sasa kumbe basi hapa tumetumia keywords mbili. Kuna keyword ya create, kuna keyword ya describe. Create inatumika kutengeneza table na hivyo ambavyo tumeviona, trigger event na vinginevyo. Then describe kazi yake ni moja, kudescribe the schema of the database. Schema zenyewe ndio hizo nini? Hizo table. Sasa kwenye hii video ya leo sasa ndo tunaanza somo letu. Tutaenda kufanya kitu kinaitwa schema modification, data manipulation. Hivi vitu viwili, schema modification, data manipulation. Schema tayari tumeshaitengeneza. Nikisema show tables hapo tumesha define schema zetu. Tuna schema ngapi hapo? 4: department, program, result na nini na student. Hizi tunaziita ni object. Hiyo inaitwa ni schema definition. Tulitumia data definition language kudefine database schema. Sasa hapa tutatumia data manipulation language kumanipulate vilivyomo ndani ya schema. Kisha basi tutakuja kuona tena concept nyingine ambayo inaitwa nini? Inaitwa schema modification. Sasa mimi nina table inaitwa department. Nataka niibadilishe jina, isiitwe department, iitwe department ambayo ina i mbele au ina y mbele. Manake ile schema iliyokuwepo na imodify, ndo schema modification. Kwa hiyo command itakayotumika ni inaitwa alter. Unaandika command inaitwa nini? Alter. Sasa alter mara nyingi nilikushauri utumie editor. So tuendelee na editor tulioitumia mara ya kwanza ambayo ni hii. So now naanza na alter ku modify schema ya table. So alter, then unaandika table name, table ambayo nataka ifanyie modification. Kwa mfano sasa nataka ni just nije hapa. Kwa mfano sasa nataka nibadilishe hili jina la table ambalo linaitwa nini? Department. Lisiitwe department, iwe ni department yenye y. So nitaandika rename what table department to hilo jina jipya ambalo nataka liwe. So nitaandika department yenye y mbele, then na execute. Kwa nikija kuandika tena command inaitwa show tables, niki execute, unaona now jina lime change kutoka kwenye department kwenda hii. Sasa hii inaitwa schema modification. Nime modify schema kutoka kwenye department kwa kwenye department yenye y. So command inayotumika inaitwa nini? Rename. Ukishaandika rename unaandika nini ambacho unataka ku rename. Ku rename inatumika ku rename Trigger, procedure, event, function, user. Create ni command inayotumika ku create trigger, event, procedure, function pamoja na table. Kwa hiyo ukiandika rename, ukiandika create the same. Kwa hiyo unaona hapo nimefanikiwa ku rename hiyo table. So kadhalika mfano huu unaweza ku apply kwenye table nyingine kama unataka kuzirename. So kurename ni kurename table au kurename hizo vingine ambavyo tumeviona. So kuna kifaa cha ni kufuata. So kubadilisha jina la table au jina la schema au jina la object, unaandika command inaitwa rename. Kisha ukishaandika rename inafuatiwa na kile ambacho unataka kurename. Unaweza ukawa unataka kurename trigger, umeona? Au unataka kurename event, umeona? Au unataka kurename function. Unabadilisha lile jina la hiyo schema. Sasa hapa tuna rename what? Tuna rename table. Kisha unataja hiyo object ambayo unataka kurename, department, hiyo table ya department. Kisha inafuatiwa na jina jipya ambalo unataka ulipe, itaitwa department hivyo, lakini yenye mabadiliko kidogo, mbele kuna y. So rename table department, then hapa kuna 2, hapa kuna 2, then 2 department yenye y mbele. By then nakuja nina terminate namna hii, nina execute. Nikija kuandika command tena inaitwa show tables, itakuwa imebadilika, imeleta namna hii. Kumbuka kutofautisha kati ya show tables na describe. Describe unaidescribe table, show tables una list table zote ambazo zipo kwenye database, eh? Okay. So kinachofuata sasa ni kufanya modification ya columns ambazo zinapatikana ndani ya table. Ili niweze kufanya modifications nitasema hivi, describe table inaitwa department. Kumbuka tumesha rename, italetea hivi. Sasa hii column ya head of department na assume nimeikosea, nataka nibadilishe jina la column liwe head of department ambayo ni maneno ni marefu, hii imeandikwa kwa kifupi. So command nitakayotumia inaitwa alter. So nitaandika alter. Alter inatumika kumodify schema. Then ninasema na alter nini? Table. Then ninataja jina la table. Table gani? Department yenye y tumemodify. Ukiweka semicolon maana yake umemaliza kuandika line na compiler hapa itaanza ku execute. Nisipoweka semicolon nikaklik enter, MySQL inatambua kwamba bado naendelea kuandika kodi. Kwa hiyo hapa manake nikija kuweka semicolon kule chini ita execute hiyo block nzima kwa pamoja. Kwa hapa bado naendelea kuandika kodi, eh? So alter table department, then kinachofuata sasa na rename hii head of department column. Kwa nitaandika command inaitwa change. Change hii ni keyword au reserved word. Then nikishasema change, nasema nataka ni change kitu gani? Change head of department. Then naandika nataka iweje? Naandika head underscore of underscore department. Kumbuka jina la column ni variable, tulisema kama ni variable lazima ifate zile kanuni za kuweza kudeclare variable. Haitaki kuanza na special character, number, haipendezi. Okay, so change head of head HOD kuwa head of department, lazima uweke data type. So data type was what? Variable character. Data size ni ngapi? Ni 100. By then nina terminate sasa.
Hapa sasa nikiclick enter ita execute hii nini line. So nikiandika tena describe ile command describe department, nikiclick enter utaona imekuwa head of department. Kwa hiyo hiyo ndio command inayotumika kufanya modification kwenye table. Unaweza ukadelete, unaweza ukam modify. Sasa ninasema sasa hii head of department, hii column nataka niifute column ya head of department. Kama ni hivyo basi ninasema alter. Alter ile ile kwa sababu nina modify schema na bado hapo upo kwenye data definition language. Then nina taja ninachotaka kufanya ku alter ni table. Then table yenyewe nini ni department yenye y mbele. Hiyo hapo. Then kinachofuata sasa na drop. Na drop nini column. Nasema hivi drop. Drop nini head of what? Of underscore department. By then nina terminate. Nikiclick enter hapa ita execute. So nikiclick enter ita execute. Nikirudia the same ku describe ile table, huwezi kuona tena ile column ya nini ya head of department. Sasa na kifanya kingine cha mwisho nina add column. Nina add column kwenye hii table. Kwa add column unatumia tena ile ile alter, then una specify what object name, then what is department yenye y. Nikiclick enter, nikiweka hiyo colon ita execute, na of course hapa ita execute, haijafanya chochote, yani sijapitisha chochote ambacho nafanya alter. Kwa hiyo ili niweze kuepukana nayo naitoa hii na click enter kwamba naendelea kuandika code. So alter table department, then naandika add, then nikishaandika add na specify nini ambacho nataka kufanyaje ku add, add column. Column hii inaitwa head of, naandika tu hivi head of department. Data type ni nini? Variable character ambayo ni 100. Then kwa sababu hii head of department ni of course kwenye taasisi head of department ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo tuna assume kwamba hauruhusiwi kuingiza data ambazo zinafanana. Yaani huruhusiwi kuingiza head of department ambao wanafanana majina kwa sababu anakuwa ni mmoja. By then na terminate na execute. Baadaye nakuja ninasema describe permanent. Nikija kuiangalia sasa hii schema yangu utakuja kuiona kwamba head of department hii ni key ni ndio, lakini sio primary key, ni unique key. Hii inaitwa ni constraint. Default ni null. Default unaona ni null. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia data definition language kuweza kufanya what data kufanya schema modification. Unaweza ukamodify schema yako. So nadhani hapo tumepitia vitu vya msingi. Cha kwanza ni kujust ku rename table, lakini pia kuweza ku rename column, lakini ku remove column, ku drop column na ku add column. So step inayofuata ni ku insert data kwenye database. Sasa hapo twende hivi taratibu kabisa hapa. Kwenye episode number 1 tulitengeneza table inaitwa student, tukatengeneza table inaitwa program, nyingine inaitwa student, nyingine inaitwa result na department. Hizi table nne tulizotengeneza zilikuwa na relationship. Tulisema kwamba kwenye nadhani kwenye kipengele cha mwisho kabisa cha ile lecture iliyotoka tulisema hivi, unatakiwa ufanye installation ya data kwenye child table, kwenye mother table before child table, otherwise database inaweza kukukatalia. Yani huruhusi kuinsert data kwenye child table endapo data hiyo haipo kwenye mother table. Sasa show tables ili niweze kufahamisha hili jambo. Kuna table ya department, program, result na student. Hizi table tumetengeneza relationship kama unakumbuka. Kumbuka hizi relationship tulizotengeneza hapa tumeenforce referential integrity kwenye video iliyotoka kwa kutumia zile on delete, on update na nini. Sasa ukishaweka kitu kama kile tu tayari umeshaweka constraint, ni kwamba Kama table ya mwanafunzi ina primary key, kama table ya result ina foreign key, yani manake ina primary key ya huku imekuja kwenye table ya result. Kama ni hivyo, siruhusi kuinsert data kwanza kwenye results, isipokuwa natakiwa nianze kuinsert data huku afu nije huku. Kwa nini? Kwa sababu ukija kuinsert data huku, ukija kwenye ile column yenye foreign key itakosa reference, kwa sababu hiyo data bado haijakuwa inserted kwenye mother table as well. Kwa hivyo unapo insert data unaanza na zile table ambazo zina primary key kwanza, ili zenye foreign key zifanye reference. Kama tulivyosema kwamba foreign key rule ya kwanza lazima irefer what primary key kutoka kwenye table nyingine. Sasa ili uweze kuinsert data, kwa sababu hapa tunajifunza command, kwanza ionyeshe ile table yenyewe. Naanza kuinsert data kwenye student, utakuwa umekosea. Kwa nini? Maana kwenye table ya department hii table ina primary key ambapo imekuja kutumika kwenye student kama foreign key. Sasa huwezi kumsajili mwanafunzi wakati department hakuna. Lazima department iwepo ndio usajili mwanafunzi. The same example, huwezi kuupload matokeo ya mwanafunzi ambaye hayupo. Kwa nini? Database itakataa, foreign key na primary key zinakuwa hazimatch. So now nasema hivi, describe department, au nataka nione kwenye department kuna data zozote, nitaandika command inaitwa select. Hii ni keyword, nyota ni all, from inafuata data na table, table name au object department. Unaona hakuna data. Kwa lazima insert kwanza department kwanza, kwa sababu department yenyewe haina foreign key, ni table ambayo inajitegemea. So command inayotumika inaitwa insert. Naandika what into, unaandika jina la nini, la table ambalo unataka kuinsert data. Lakini kabla ya insert data, angalia kwanza hiyo table yenyewe, describe what department, then na terminate hii hapa. Hapo ndo unaweza kuinsert data. So insert into department, alafu sasa ninaweka hizi bracket hizi mbili zinakuwa hivi, alafu ndani ya hizi bracket ninazitaja zile columns ambazo nataka niziwekee data ndani yake. Ya kwanza ni department what? Department underscore nini name mkato. Ya pili ni location. Location hii kumbuka ilikuwa ni default. Kumbuka ni default. Umeona hii location hii tayari na data, tayari ni College of what? Informatics. Kwa hiyo tayari na nini? Ina data. Hizi data ni default. Kwa usiruhusi kuweka data. Ukiweka tu data hii ita run error kwa sababu tayari kuna default value, eh? So nairuka, nakuja kwenye head of what? Head of department. So head underscore of underscore ni depo, kama inavyoonekana pale. Kisha na click enter, manake bado naendelea kuandika, eh? Nasema values. Hii ni built-in function inakuwa namna hii. Ndani yake humu naweka value. Value ya kwanza naweka value kwenye oh, department nimekosea spelling. Sorry. So ni execute nifanye nimekosea hii. Afu nirudie tena. Then department haina double e ni hivi. Umeona? Insert into department name head of department. Then hapa ndo nasema sasa values, naweka bracket. Department name data type ikiwa ni variable character, hiyo department lazima iwe ndani ya quotation. Department hii inaitwa ni computer science. Namna hii. Mkato. Data ya pili ni location. Location tayari ipo. Na hapa sija mention kwamba nitaiwekea data. Kwa naenda kwenye ya tatu, head of department. Head of department data type nini? Variable character. Kwa hiyo inakuwa ndani ya quotation. Head of department ni nani? Ni Samir mfano. By then nafunga bracket yangu na terminate na execute. Data zimeingia. Nikitaka kuziona naandika select. Kumbe select inatumika kuselect data kwenye table au kwenye object. From hiyo table inaitwa nini? Department. Hivyo afu na terminate. Then utaona kuna college, kuna computer science yapo, location, head of department ndio hii. Kinachofuata na describe program. Table ya program ni hii na insert data. Sasa insert, yeah, sorry, insert into, nataja hiyo jina la nini la table ambayo nataka niweke data. Program, table inaitwa program. Nafungua brackets, nazitaja column. Ya kwanza inaitwa program what underscore name, ya pili program duration, Program underscore what duration. Ya tatu inaitwaje? Department. Department. Then nakuja kukliki enter kwamba naendelea kuandika. Then values program name, programu hii itakuwa inaitwa telecommunication. Tele what? Telecommunication. Kwa sababu ni variable character inakuwa kwenye masikio hivi mkato. Program duration data type umeona ni int, kwa siwekei quotation. Ni naandika tu tatu. Siruhusi kusema 3 years kwa sababu nikiweka years itakuwa tayari imesha add string hapo. Department gani? Computer science inakuwa ndani ya quotation. Then ninaweka namna hii, nina execute tayari. Kwa nikitaka kuona data nasema select all from what? From table name. Table gani inaitwa? Program, eh? Program na terminate. So now utaona kuna telecommunication hapa. Yeah. So kuna hii data ambayo iliingia siku za nyuma, so no problem, ambayo tuli insert kule kipindi tunajifunza kwenye episode number 1. So sasa naweza nikamsajili mwanafunzi kwa sababu program nimeshaisajili, atakayokuja kuisoma, na department nimeshasajili. Kwa hiyo mwanafunzi tuliona yeye mwanafunzi ana depend na table mbili ya program na department. Kwa lazima zile table zianze kwanza kuingia data kwanza. Kwa describe what student, ili uweze kuingiza data, eh? Lazima describe. Of course ni sasa hapa command zake naweza kuziandika huku kwa sababu ni ndefu, naziandika hapa. So tuweke hivi, yeah, just tuweke hivi kwanza. Yes. So huku tutakuwa tunaona tunaangalia column, huku tuna insert data, eh? So now andika hivi insert. Unaweza kutumia editor yoyote, hata Notepad++, no problem. Insert into what? Into student. Alafu hapa sasa nazitaja hizo nini column. Ya kwanza nini? First name. Yaani hizi column unazoziona hapa zote nazitaja. So mimi naassume kwamba nimeshaziandika hizi hapa. Au just nikuonyeshe. Right. Insert into student. First name, middle name, full name, gender, nyingine nini? Registration number, department na nini na program, eh? Alafu nashuka chini hapa. Nakuja kusema sasa what values. Naweka bracket. First name data type ilikuwa ni variable character. Jina lake ni nani? Amir for example. First name naweka mkato. Then last name ilikuwa ni middle name, sorry, middle name tufanye Saidi hivi. Okay. First name, middle name. Full name sasa, tulisema full name hii inatokana na first name na middle name. Hapo ndo unapata full name, lakini hapo kuna column kama imeachwa first name, middle name, last name. Tumeacha last name, kwa hiyo tuje tuiandike tu hapa hivi last name yapo, last name na yenyewe tulikuwa tumeisahau. Kwa hiyo sasa mimi naandika tu first name, middle name na last name, for example Selemani yapo. Then full name hii hapo na skip. Kwa kama na skip hapa sitaki kuiweka, naitoa. Then inafuata gender. Gender data type tulisema ni enumerated. Inaweza kuwa ni male au female. Kwa data zitakazowekwa hapa ziwe exactly kama zilivyokuwa zinaonekana kwenye ile data type. Hii hapa. Gender, unaona ilikuwa ni enumerated. Ima uandike female au male au others. Kwa hiyo lazima uandike exactly moja wapo katika hivi vinavyoonekana huko. Kwa hiyo uruhusi kuandika kingine hapo, uruhusi kuandika M kama male, no, kwa sababu pale ilikuwa ni female. Kinafuata nini? Inafuata ni registration number. Registration number ya example namba ya chuo labda T University of Dodoma 2024 mfano 001. Hiyo ndio registration number. So kinachofuata ni department. Department tutakayoweka hapa iwepo kwenye, kwa sababu kumbuka hii department hii ni foreign key. Ni foreign key. Kwa department ya Shumu naandika department ambayo haijasajiliwa. Naandika department ya software engineering labda hii hapo. Then program utakayoandika hapa lazima iwepo kwenye nini? Kwenye database. Tufanye hii ipo telecommunication hii ipo kwenye nani ipo. Baada ya kufanya kitu kama hicho, nakuja na Terminate. Sasa hii ilikuwa ni ndefu, ndio maana nimeandikia huku pembeni. So nikija pale maana yake ninaipaste, ningeweza kuiandikia hata hapa lakini ni ndefu sana. So na execute afu uone kitachotokea. Sorry, sija copy. Just copy, just yeah. Inasema cannot add or update a child row. Foreign key constraint fail. Hii department haipo. Department iliyokuwepo ni hii hapa. Department zilizokuwepo ni hii hapa ya software engineering. Ndio department ambayo ipo. Sasa uruhusiwi kumsajili mwanafunzi kwenye department ambayo haijasajiliwa. Kwa lazima iandike ile kwa sababu hii ni foreign key computer science. Kwa nini? Kwa sababu foreign key insertion tulisema ni possible, lakini hiyo data ambayo na insert hapa iwepo kwenye primary key pale ili ifanye reference inayotakiwa, otherwise database itakataa. So now tunakuja so just ni copy, just copy then kuja kupaste hapo kwenye terminal. Kwenye terminal kuna some mistake. Telecommunication, just tuangalia spelling tumeikosea hapa, ni hivi telecommunication. Just nije ni copy, then nije ni execute. Hapa kuna mistake tumefanya, so ngoja tuje tu describe program, select, sorry, select all, yes, from what? From program. Then telecommunication ina L moja. Sasa hapa mimi nimeandika L mbili, inaweza kawa ni shida. Kwa hiyo ndio maana unaona lazima irefer pale pale. Ndio changamoto ya foreign key. Lazima ifanye reference ya kile kilichoingia kwenye primary key kiwepo. Bado kuna so kuna telecommunication department CS. Just hapa ili kuweka usahihi ni copy kabisa, hii ni copy yo. Alafu nije hapa nije niipachike tu. Hii ilikuwa ni program telecommunication namna hii. Yes, telecommunication. Yes, tuje tu execute. So imesha execute. Kwa hivyo hapo nimesha insert data tayari kwenye. So naweza nikamsajili mwanafunzi mwingine hapo hapo. So nije hapa kwenye sajili kama wawili wanatosha. So huyu labda pengine jina lake ni Hamida. Hamida hapo hapo. Lakini registration number tunabadilisha tunaweka 2. Na yeye anasoma kozi hiyo hiyo. So na of course naweza nikaiduplicate namna hii, naweza nikaiduplicate namna hii. Kwa hapa nabadilisha tu majina, huyu ni Hamisi mfano. Then registration number itakuwa ni 3. Then huyu atakuwa ni Asha for example. Registration number itakuwa ni 4. 4. So hizi zinatosha. So nao nakuja kuziselect hizi hapo. Then nakuja katika command prompt na zipaste zote zime execute. So ninaweza kusema select all from what? From student. So utaona wale user wetu. So kinachofuata sasa ni kuzitumia zile functions. Of course kwenye date register date hapa. Kinachofuata sasa ni kuzitumia zile functions kuweza kufanya data manipulation. Zinaitwa analysis function. Nataka nijue idadi ya wanafunzi. Sasa hapa ndio moja concept inaitwa query. Naomba niandike hapo query. What is query? Query ni set of questions ambayo designer au system admin anaiuliza database, alafu database inamletea majibu. Ndio query. Ndio maana query. Mfano hapa nina banana, hapa nina orange, hapa nina rice, hapa nina juice. Alafu hivi vitu vipo ndani ya fridge, naandika tu hapa hapa vipo ndani ya fridge. Hivi vitu vinne vipo ndani ya fridge. Sasa nataka nimuulize fridge huyu kwamba Wewe friji, je, una orange? Kuna orange katika friji? Kwa nitaandika what? Nitaandika select orange, naomba uniletee kama kuna orange. Alafu ninasema hiyo orange ipo ndani ya nini? Ya fridge, from fridge. Nadhani ngoja tuieleze kweli, maana yake ni kwamba unaandika statement ambayo unaiuliza database, je, kitu fulani kipo? Kwa hivyo syntax ni kwamba lazima fridge iliwepo. Fridge ndo kama container sasa, limebeba ndani yake hivi vyote. Kwa unapotaka kuuliza kwamba naomba uniletee kitu fulani ndani ya fridge, kwanza unaanza na hicho kitu ambacho nakitaka. Mimi nataka orange. Alafu unasema hicho kitu kipo ndani ya nini? Ndani ya fridge. Kwa unaanza na variable, unafuata na object. Variable tulisema ni majina ya column. Kwa nikitaka kumwambia niletee vitu vitatu, banana, orange na rice, nitasema select orange, banana na rice. Alafu ninasema kutoka wapi? Kwenye nini? Kwenye fridge. Suppose na fridge alafu na kitu kingine vipo ndani ya shelf. Shelf ni kama kabati, eh? Hili ni shelf, kabati. Kwenye kabati nina clothes na nguo. Kwenye kabati humo nina uwezi kuweka mchele kabatini, kabati la viatu. Kwenye kabati nina clothes na shoes. Kwenye kabati nina mafuta ya kupaka labda lotion, kwenye kabati na nini. Sasa ni kwamba nataka nimwambie hapa, namba mfano hii ndio tunaenda kwenye concept ya query aggregation. Nataka uniletee banana, lakini pia wakati huo uniletee na viatu nivae. Nataka viatu, nataka na banana. Kumbuka kwamba banana zipo katika friji, viatu vipo katika shelf. Kwa hapa sasa lazima nianze na vile ninavyovitaka. Kwa hiyo nitasema select banana ninavyovitaka, alafu select na lotion. Alafu kinachofuata nataja hivi vitu sehemu ambao vipo. Banana ipo kwenye fridge, kwa hiyo nitaandika from fridge. Alafu kingine nini? Hiyo lotion ipo kwenye shelf, naandika shelf. Hii concept imeeleweka. Kwa ninavyoviselect hivi ninakuja kusema vipo wapi. Kwa hapa nitakuwa nimeselect table ngapi? Kama ni table hizi ni table ngapi? Table mbili. Hichi kitendo sasa ndio tunasema umefanya query aggregation. Umeselect items kutoka katika sehemu tofauti, lakini umetumia nini? Umetumia single nini? Umetumia single statement kuselect. Sasa kitachofanyika hapa itazifanyia cross product. Ni kitu ambacho tutaenda kukisolve muda si mrefu hapo mbele. Sasa basi nikija hapa kwenye database yangu hii hapa, hapa nikisema select first name from student, nika execute hii, itaniletea column ya first name peke yake. Imeacha sasa, kwa sababu kwenye student kuna first name, kuna last name, kuna gender. Unakumbuka ile ambayo ni hii, kuna course anayochukua, kuna jinsia, kuna registration number. Inaviacha vyote, inakuja kuangalia hii criteria, nimeselect kitu gani. Kwa hiyo itaniletea jina, alafu nikiandika from nataja kwa naanza na item unayoitaka, nafuata na sasa. Concept hiyo unaweza kuifanya hivi, naweza nikasema select what first name, first name, then naandika from, nataja jina la class. Jina la class ndio jina la database. Database yetu inaitwaje? School, unaikumbuka eh? School_db. Natumia dot operator kuiaccess object inayopatikana ndani ya school. Na select first name kutoka kwenye table gani? Kwenye table ya student, kwa school.student. Then na terminate. Bado naleta kitu kile kile, bado nipo pale pale. Ila hii kuna sehemu inatumika hii syntax. Nikitaka ni select vitu viwili, nitamwambia niletee, nitasema select first name na labda gender, si ndio? Niletee hizi items, then from database yangu inaitwaje? School_db dot table name. Table yenyewe inaitwaje? Student. Itaniletea first name na gender. Sasa basi Ninataka nijue mwanafunzi anasoma kozi gani na nataka nijue mwanafunzi matokeo yake ni yapi. Of course matokeo tuja insert, tu insert matokeo. So nije kwenye matokeo hapa. Kwanza kabisa ni describe table yenye matokeo, nafanya na upload disk results. Then nafanya nini? Na terminate. Then nakuja kuandika query kwa ajili ya kuinsert data kwenye results. So kwa sababu ni ndefu na just kuziandikia pembeni. So insert into what? Result. Of course inaitwa results yenye s. Hii hapo. Nazitaja hizo column. Ya kwanza ni nini? Semester. Ya pili ni registration what? Registration kama inavyoonekana hapo, number. Ya tatu ni nini? GPA kwa capital letter. Uploaded date ni automatic. Inafuata nini? Year. ID tulisema ni auto increment, inaji increment yenyewe kwenye tutorial number 1 kama unakumbuka. Na click enter. Nakuja kusema hapa ni into samani. Nakuja kuweka values. So na unaandika hapa what? Values. Naweka bracket. Semester tulisema data type ni nini? Ni int. Kwa naandika tu semester ya kwanza. Registration number, nachukua registration number ambazo zipo, kwa sababu kumbuka registration number hii ni foreign key. Kwa uruhusi ku upload matokeo ya mwanafunzi ambaye hajakuwa registered. Kwa matokeo ya haya maana yake ni ya Hamisi, huyu hapo registration number. GPA imepata 3.0. Naweka 3.0 kwa sababu data type ya hapa ilikuwa ni real au ni double. Hapo ukiangalia hapa unaona GPA, inaona data type ni double. Double inakubali nini? Decimal point. Ingekuwa data type ni integer, hichi kitu kisingeruhusiwa na database ingekataa, kwa sababu integer haichukui decimal. Inafuata ni nini? Hii ya matokeo ya mwaka wa pili. Umeona hizi sijaziwekea quotation kwa sababu ni data type ambazo sio string. Kwa the same command hii ni just ni copy na copy namna hii just na insert matokeo ya mwanafunzi mwenye 001, hakikisha yupo kule kwenye student na 002. GPA na just kubadilisha GPA hapa ni 2 na badilisha GPA hizo. Na upload tena matokeo ya mwanafunzi mwenye ya 003 ambaye ni huyu huku, lakini matokeo haya ni ya semester ya ngapi? Ni semester ya pili. Matokeo tena ya huyu huyu lakini semester ya ngapi? Semester ya tatu. Matokeo tena ya huyu mwanafunzi mwenye registration namba hii moja, of course tulishaweka, lakini semester ya pili. Then nikikopi ni ya huyu huyu tena lakini semester ngapi? Semester ya tatu. Kadhalika kadhalika kadhalika. GPA hizo haina shida, unaweza kuzibadilisha. So GPA unaweza kubadilisha hapa ikawa ni 1.0 na change, no problem. So now let's copy. So let's to execute. Then una click. Kuna sehemu hatuja terminate somewhere. Ukiona inakudai, unaona hapa inadai hiki hiki. Hiki ndio hujakiweka, unasema sasa. So now unakiweka kwanza ili hiyo error iondoke, afu una terminate ili run error uangalie umekosea wapi. Kuna sehemu hatuja registration number ilikuwa ni string, samahani, kwa hiyo inakuwa ndani ya quotation namna hii, na hapa registration number inakuwa ndani ya quotation namna hii. Somewhere zile sehemu ambazo na registration number zote kwa namna hii, na hapa kwa namna hii. Then pengine wapi hapa pengine just hapo hapo. Sidhani kama kuna swali tena hapo. So now na icopy hiyo command naja kui execute. Yes, tayari imesha execute. So now select all from results, ni results yenye s, utaona matokeo Mwanafunzi na matokeo yake. Sasa basi hapo naona matokeo haya, lakini sijui haya matokeo ni ya nani. Nataka nijue haya matokeo ni ya nani ambayo yana registration namba hii, na taarifa zenye registration namba hizi zipo kwenye table ya student kule, ndio kuna first name, middle name, last name. Kwa hiyo sasa hapa ndio inakuja swala la kulink table, kujoin table. Nitasema select, nataka nijue GPA hii hapo, nataka nijue year. Kingine nataka nijue haya matokeo yenye GPA, year pamoja na semester. Sorry, semester. Hizi hapa columns zipo kwenye table gani? Zipo kwenye table ya results. Hizi GPA, year na semester ambazo ndio hizi hapa zipo hapa. GPA hapa, year ipo hapa, hii hapa, semester hii. Kwa hiyo unapotaka kuselect table zaidi ya moja, mention kwanza column ambazo unataka uziselect. Kwa column hizo. Column nyingine zinatoka katika table ya student. First name, unaona first name hapa haipo, ipo kwenye first name. Nataka nijue huyu mwanafunzi mwenye matokeo haya ni nani? Na huyu mwanafunzi nataka nijue jinsia yake. Jinsia yake ni ipi? Alafu nataka nijue anasoma kozi gani. Sasa hii kozi haipo hapa. Hii kozi ipo katika table gani? Table ya program. Kwa hiyo nitaandika program name. Program, lakini tuanze na hizi mbili kwanza. Okay, so hapa na select table mbili tu, GPA, year, semester. Hizi kwenye table hii. First name na gender zipo kwenye table gani? Zipo kwenye table ya student. Kisha nasema from, nazisema table ambazo zimeparticipate column zake hapa. Hizi column zimeparticipate kutoka kwenye table mbili. Table ya kwanza inaitwaje? Student. Kwenye table ya student kuna taarifa zipi? Kuna first name na gender. Then nishaitaja table ya student. Table ya pili ni table gani? Results. Kwenye table ya results kuna column zipi? Kuna column hizi GPA, year na semester. Kwa hiyo nitataja hapa results. Results. Then ninafanyaje? Na terminate. Niki execute itafanya cross product. Manake itawa duplicate. Amiri tumemsajili mmoja, lakini kuna Amiri wa kwanza, Amiri ametokea tena hapa, ametokea hapa, ametokea hapa, ametokea hapa. Ametokea mara ngapi? Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Inafanya matrix. Sasa hii inavyofanya hivi namna hii, maana yake ni kwamba ukitengeneza system ukafetch, mwanafunzi anapokuwa na login anataka aone matokeo yake, itafanya duplication hivi hivi. Kwa hiyo unachotakiwa ufanye nini? Ufanye filtering. Filtering unatumia nini? Unatumia what? Unatumia a condition. Kwanza tu describe hizi table ambazo tumeziselect hapo. Student, describe student, describe tena na nini? Na results. Hizi ambazo tumeziselect, eh? Hizi. Sasa ile command niliyoandika hapa, hii hapa niweke hapa. Hii command select GPA, year na semester zimetoka katika table ya results. Gender na first name zimetoka katika table hii. Hapa naongeza tena condition where. Sasa condition where ni pale ambapo naangalia column ambayo ipo huku na ipo huku. Narudia tena, nikishaandika where manake nataka niondoe ile cross product tuliyoiona pale juu imejiduplicate, ile nataka niondoe. Manake ninaangalia column unique inayopatikana kwenye table zote mbili. Column unique ambayo data zake hazijajirudia rudia. Column gani? Registration number. Registration number hii ipo kwenye table gani? Ya student, lakini pia registration number hiyo hiyo ipo kwenye table gani nyingine? Ya results. Na hii registration number ni unique. Kwa hiyo ninaandika where registration number iliyokopo katika table ya student pia ipo kwenye table gani? Kwenye table ya results. Kwa sababu huku ni ipo kama foreign key. Kwa hiyo ili kufanya kitu kama hiko, natumia object na nini? Na variable. Kwa hiyo nitasema where kwenye table ya student dot operator. Student ni object, natumia dot ku access nini? Variable. Variable ndo nini? Column name. Where student dot, just ni copy. Nije ni paste. Registration number ni sawa sawa na nini? Na iliyokuwa kwenye table gani? Ya results. Kwa nitaandika ni sawa sawa na kilichopo kwenye results. Results dot nini? Unaandika kama kinavyoonekana hapa. Unaweza kukikopi. Mcopy dot nini? Registration number. Then una execute. Nikiclick enter imeleta zile data ambazo ni unique. Imeondoa ile cross product.
Sasa hapa nimepata GPA, year, semester, first name na gender. Hizi GPA, year na semester zinatoka katika table gani? Ya results. First name na gender zinatoka katika table gani? Ya student. Tunataka tujue pia anachukua kozi gani? Sasa ili ujue anachukua kozi gani, kozi zipo kwenye table gani? Kozi zipo katika table ya program. Kwa hiyo tuna add na table ya program. Kwenye program unataka tunachukua column gani? Program name. Program name ni column ipo kwenye table ya program. Nairudia ile query hii hapo. Narudi nyuma, hapo kurudi nyuma natumia hivi tu. Hapa nilishia kwenye gender, nina add na nini nyingine? Program underscore what? Underscore name. Kisha nakuja ku add tena. Nishaongeza hapo at hii program name, maana nakuja kuongeza from student results na table gani nyingine? Program. Sasa kwenye where hapa, where student registration number ni sawa sawa na result.registration number. Kisha unaangalia ni column gani ambayo pia ipo kwenye program na ipo kwa student zimefanana. Of course registration number pia ipo kwenye table ya gani? Ya program. Unaiangalia table ya program, ipo wapi table ya program? Kama tuliselect huku juu tutaiona. Table ya program hii results, program is program. Yes, hii hapa. Kwenye table ya program hapa, nenda kwenye describe. Yes. Kwenye table ya program kuna program name. Okay, sasa program name hii ni primary key, lakini imekuja kwenye table ya student kama foreign key. Kwenye table ya student, table ya student ipo wapi? Ya hapa, ngoja nikuonyeshe. Table ya student, student hapa. Program ipo wapi? Tafute table ya program, yes. Hii hapa. Kwa kule katika table ya program ni program name, kwenye table ya student imeandikwa program tu. Kwa huku hii program ni foreign key. Tulisema kwamba program ni foreign key kwenye table ya student ili mwanafunzi aonekane amechukua program ipi. Kwa kwenye query hapa tunaongeza sasa hiyo output. Query yetu ile ipo wapi ile? Yes, hapo. So tunairudia ile query. Unaona hapa Amiri amejirudia kwa sababu tumeiexecute hii query, hatujaweka condition nyingine. Sasa tuna vitu tuliviongeza. Kwa hiyo sasa nikishasema where, so hii just ni copy nije niandikie hapa kwenye command prompt kwenye nini, kwenye hii ili uweze kuiona vizuri. Sasa hapa unakuwa uione vizuri. Hapa je niandike hapa ili uione. Hii hapo. So select hiyo hiyo hiyo, then just niweke tu enter hivi. Hapa niweke tu hivi. Okay. So select GPA, year, semester, first name, gender, program name from student results, na hii tumeiadd ilikuwa nini? Ni program. Where student dot registration number ni sawa sawa na results dot nini? Registration number. Naweka tena and program and program dot program name ambayo ni primary key, program name, program underscore name ni sawa sawa na kilichopo kwenye student dot what program, na terminate kwa kuweka hivi, alafu naja kuicopy naenda kuiexecute. Just copy it, naja kufanyaje? Kuiexecute. So niki execute, yeah, kuna syntax error where and program dot program name ni sawa na student dot program. Sasa hii line tuiweke kwa moja ili hizi space zinaweza kawa anazinani hapa. Tuiweke tu hivi, tuiweke tu hivi iwe line moja ili hiyo error isinani. So just ni copy nije ni execute. So niki execute imeleta data ambazo ni unique kwamba hizi data zimetoka kwenye table tatu tofauti. Na unaona, so nikitaka kufilter niseme lakini katika matokeo haya semester iwe ni semester ya kwanza tu ndio nataka nione. Sasa hii ina filter kwa kutumia command, lakini sasa ukienda katika web design Haya ambayo unayaona hapo utaandika kwa kutumia PHP. So utaandika query hii hii lakini utaiintegrate kwenye nini? Kwenye PHP. Labda kwa kukuibia tu, command zake zitakuwa hivi kwenye PHP. Yaani kwa haraka haraka tuna just kuonyesha kitu kidogo sana hapa. Kama unaingia katika web design na unataka mwanafunzi akiingia yaone matokeo yake, query utakayoiandika ni hiyo ambayo tumeiandika hapo, lakini una integrate kwenye PHP. Kwa hiyo nitaandika labda kama ni PHP nitaandika hapa, na assume nimeshatengeneza sijui hiyo PHP sijui hivi hiyo PHP tayari nishafungua tag na nini nishafunga. So nitaandika variable dollar sign kwenye PHP SQL ni sawa sawa na naweka bracket za namna hii, alafu na terminate, alafu humu ndani ninaipaste ile query, ndio kinachofanyika. Alafu nikishaipaste ile query lazima ni execute, natumia hii variable yangu, variable SQL. So nitaandika hivi variable response ni sawa sawa na mysqli underscore what query, itakuwa namna hii. Sasa hii ni built-in function. Then nitapitisha connection. Kumbuka nilizungumza kwamba kwenye database lazima uestablish kwanza connection, ndio ile tu log in kwenye tutorial number 1. So kwenye PHP utakuwa umeestablish kwa kutumia PHP, lakini parameters zitapita zile zile. Then variable SQL. Then kinachofuata nini? Nitaandika if statement mysqli underscore num underscore number of rows, number of rows, and then of course hii ni built-in function inakuwa namna hii, ni greater than 0, alafu humu inakuwa ni variable what, variable response inakuwa ndani humu variable response ni greater than 0, itakuwa namna hii. Then hapa ndo nitazianza kuzionyesha, lakini hapa kumbuka zinaonekana kwa sababu tupo kwenye command line, lakini huku utakuwa umezionyesha katika table. So table yenyewe itakuwa ni table ya nini? Ya HTML. Kwa hiyo ni kitu, kwa hiyo nitatengeneza hapa while, so while, kwa sababu zinakuja data ziwe katika hali ambayo kwamba ni loop, zina loop, zinakuja nyingi. Kwa hiyo natumia while loop, while variable row ni sawa sawa na my sqli underscore what fetch underscore array, zinakuja kama kwenye array variable ile response, variable response. Alafu hapa sasa ndo naziloop hizo data katika table. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa tunaandika query haiishii kwenye kuandika query tu hivi, hizi unaenda kuzitumia kwenye web design kule. Kwa hiyo hii query tuliandika hapa ni aggregation alafu ni complex query, yani ina involve parameter zaidi ya moja kama ambavyo tulivyozipitisha. Kwa hiyo unaweza nikaendelea kuifilter kwamba lakini jina liwe linaanzia na herufi inaitwa h. Jina liwe linaanzia na herufi inaitwa nini? H. So nitaiendelea kuiadd hapa. Kwa hapa ambapo nimeishia hapa nita add condition. Kumbuka huko nilishaweka where student.registration number ni sawa sawa na hiyo and program.program name ni sawa sawa na student.program, na ni kuongeza tu and, Nitasema and student, kwa sababu hapa nimezi involve table zaidi ya moja, siwezi kusema tena and first name, siwezi kusema and first name ni sawa sawa na kitu fulani. Hapana, hii first name lazima niseme ipo kwenye object gani? Ipo kwenye object inaitwa nini? Student, dot first name. So and student dot first name, jina la student linaanzia kwa nitatumia like, alafu like of course inakuwa ndani ya quotation namna hii kwa sababu zile ni string zile majina ya student like, alafu unaweka just hii inakuwa ni ha, inakuwa namna hii. Tena inakuja kuweka tena nini hii hapo alama kama ya percentage. Then ninachukua hichi kipande ninakikopi na kuja kuki-execute hapa. Of course sije kikopi, ngoja nikikopi, just copy it, come to this and just execute. So hii syntax itakuwa nimeikosea. So where first name like hii, kama si hivyo basi itakuwa hii haipo.
Itakuwa ni sahihi kweli hapa? Hapana, itakuwa tumekosea syntax. Kuna kwa hiyo unaweza ukapitia kuona kama hii like inakuwa imekaa vipi. So now and first name labda ni sawa sawa na Hamida, labda Hamida. Kwa hiyo atakuja mmoja tu ambaye ni Hamida. So and first name ni sawa sawa na Hamida, maana yake atakuja nani? Hamida. So niki execute, so let's just copy. So nikicopy hapo, nimecopy, nikija kwenye command prompt niki execute amekuja Hamida. So now hapa nilikuwa nime specify columns ninazotaka kuziona. Sasa nataka nione zote kwenye table zote, nataka nione columns zote. Kwa kama ni hivyo, narudia the same nini command hii na copy hapa na paste, isipokuwa sasa nafuta nini hizi columns ambazo nilizitaja, select GPA, semester, first name, program, sijui nini, nafuta hizi alafu nasema tu select all, alafu vinavyobaki kule ni vile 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 zile conditions kule zile zile. So now niki copy hiyo hapa, hii where sijui ni sawa sana Hamida, natoa ili niletee data zote. So now just ni copy, sorry, just ni copy hapa, then nije ni execute kwenye command. So nikija kui execute, unknown column student in where clause. So hapa select all from student results na program where student, hapa ilikuwa hii nilikuwa naandika ile condition ya where first name equal to. So hapa nimekaa sahihi. So now na copy nakuja kui execute. So nikija kui execute imeleta wote, lakini haijafanya duplications. Imeleta wote lakini haijafanya nini? Duplications. Kwa hiyo ilichofanya imeleta columns zote. Sema kwa sababu nafasi hapa haitoshi, imezipandanisha pandanisha, sasa nafasi hii hapa haitoshi. Lakini imeselect data zote. So hiki ambacho nimekifanya hapa ninaweza nikakifanya kwa kutumia graphical user what interface. So nitakuja hapa nitaandika what PHP admin. So nitaandika localhost alafu nitaweka forward slash. Nitaandika PHP nini? PHP myadmin, nita click enter. Itafunguka hii database, lakini hapa itafunguka kwa command line. So nita select database yangu inaitwaje? School DB. Ukiona unaitafuta hapa database yako uioni, unakuja kwenye SQL. Then unaandika hapa command ifuatayo, unaandika use ile ile use what school underscore what db database yetu. Then unabonyeza control, una click enter, ita execute. Tayari database yetu hii hapa. So unaweza kaandika hapa command nikasema select, au unaweza kusema show tables, show what, show tables, tables, then nika terminate, nika execute. Bado ina show, ita show huku hizo table itaonyesha huku. Table yenyewe ndio hii, kuna kwanza hii, of course nikirun utaiona hii hapo. So now hiyo hiyo naweza nikaja kuiandikia command hiyo, hizo command nikaja kuziandikia kwenye shell. Kumbuka hapa tuna shell ambayo tulifungua mara ya kwanza kabisa hii. Lakini hapa kwenye hii PHP admin kuna shell. So nitakuja kwenye console. Nitai expand kidogo. Kwa hapa naweza kuwa naandika code, output naziona wapi? Naziona hapa. So shell yangu hii, so na just ni namna hii. Hiyo ndio shell yangu. Hapo nadhani imeeleweka eh? So the same kodi ambazo nilikuwa naziandika huku, hizo hizo naziandika hapo na unapata output ile ile. Mfano select hapa, kama huwezi kuona vizuri just ni kuze hivi, alafu ni just ili uweze kuona vizuri iwe hivi. So nitaandika select, just niandike select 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 all from what, from program, ile table ya program, na click enter na i execute. Imeselect tayari hizi hapa data kwenye program. Kwa zile zile kodi mlizoziandika kule inaweza kuja kuzi execute hapa, hizi hapa. Na kwenye control na ishikilia na bonyeza what enter, ita execute. So nikija hapa data naziona hizi hapa. So hapo ndo naziona sasa katika macho ya kibinadamu eh. So huku kidogo ilikuwa macho haya sio ya kibinadamu, haya ndo macho ya kibinadamu. So uje kuangalia data zetu ni hizi, imeselect hizi columns zote hapa ndo zinaonekana what vizuri, tofauti na huku zilikuwa zimepandana pandana, na nafasi ilikuwa haitoshi.
Kuna function nataka nijue. Nataka nijue, niandikia hapa ili uone, hapa ndio inaonekana vizuri. Hapa kwenye console yetu ile hapa. Nataka nijue idadi ya wanafunzi ambao matokeo yao ya semester ya kwanza yamefanya nini? Matokeo yao ya semester ya kwanza yameshakuwa uploaded. Idadi ya wanafunzi ambao matokeo ya semester ya kwanza yameshakuwa nini? Uploaded. Kwa hiyo nitasema select all from what? Sorry. Results ndio ina matokeo na semester zipo humo. Nataka nijue wanafunzi ambao matokeo ya semester ya kwanza au ya pili yameshakuwa uploaded semester hii. Kwa hii command ita involve single table. Kwa nitasema select, alafu kwa sababu nataka nijue maana yake ninahesabu, nitatumia function inaitwa nini? Count. Kwa sababu ni function inakuwa na bracket za namna hii. Sasa hii niandikie huku ili uone, samahani kidogo. Hapa nitakuja kupaste. Hapa ndio inaonekana kwa ukubwa wake. So now nije hapa niandike hivi. So command itakuwa hivi: select nini? Count. Ndani ya count humu unapitisha unachotaka ku count. Nataka ni count nini? Ni count registration number. Kumbuka hii ndio unique eh? Count registration number. So una count registration number eh, so unakuja katika sehemu yangu ya code. So count registration number hii hapo. Select count registration number. Kinachofuata unaandika pale ambapo unataka ucount ni table gani. From what? From results. Ukiandika hivi itaenda ku count registration number 2. So nikija ku copy hiyo command, nikija kuirun hapa, iki execute inaniambia registration number zipo ngapi? Zipo tano. Lakini mimi nataka nini? Wale ambao matokeo ya semester pili yamekuwa uploaded. Kwa nakuja kuongeza nini? Condition ili kuweza kufilter hiyo query. Nitasema where. Nitasema where semester ni sawasawa na moja. Si ndio manake? Ni sawasawa na moja manake iko hii inatumika kufanya comparison fulani fulani kwamba ikikutana na semester ikiwa moja ita execute. So now nikija kuirun, nikija kui execute sasa, hii just execute it, inaniambia wapo watatu tu ambao wamekuwa uploaded. Lakini nataka nijue pia wawe na nini? Wawe na gender ya male. And kwa nitaongeza hapa and gender ni sawa sawa na, kwa sababu ni string ile male. Kwa niletee wanaume wote ambao matokeo yao ya semester ya kwanza yameshakuwa nini? Uploaded. So nikija niki execute hata hapa nimesahau ku terminate. Kwa nikiterminate unknown column gender, gender au kwenye results haipo. Sasa ili uweze kuipata hiyo gender ndio hicho kinakuja sasa. Gender ipo kwenye table gani? Ya student. Kwa from results hapo naweka mkato na nini? Na student, ili iweze isilete duplication, ili cross product, sababu niki execute nikija kuirun hapa hata kwenye command prompt tu, nikija kuirun hapa niki terminate registration number, nimekosea spelling za registration number kwenye column ya, just nije niangalie vizuri registration number na select kutoka kwenye table ya results, nafikiri registration number table ya results ipo vizuri. Just registration underscore number ndio inasomeka hivyo registration. So from results na student, okay, no problem. Anza kana conflict kwa sababu registration number kwenye table ya student kuna column inaitwa hivi registration number, kwa hiyo inashindwa kuelewa ichukue ipi. Kwa hiyo labda hapa nihitaji object select count results dot registration number, labda nifanye kitu kama hicho. So now nikija kuicopy, nikija kuiexecute now inaniambia 12. Kwa nini imeleta 12? Kwa sababu hakuna wanafunzi, nimesajili wanafunzi sita tu. Kwa hiyo sikutegemea niletee wengi namna hii. Kwa hiyo maana yake nini? Inatakiwa ufanye filtering. Kwa kufilter maana yake hii nilokopia hapo unakuja Just tu edit huku. So now nije kuedit hapa hapa. So select count hiyo hiyo. Sasa unaangalia columns ambazo kwenye table zote mbili ipo. Column ambayo kwenye table zote mbili ipo ambayo ni unique. Kwenye results kuna registration number na kwenye student kuna registration number. Kwa hapa kwenye where semester ni sawa sawa na 1 and gender ni sawa sawa na male and student dot what dot registration number, sorry, registration number hiyo pia imeappear pia kwenye table ya results, sawa sawa na results dot what regi, sorry, dot registration number. So hii command itaenda kuleta data ambazo ni haitaleta cross what, cross product. So nikija kui execute hapo, nitakuja hapo nitai execute hii hapo. Kwa hiyo hutakuta tena results ya ngapi? Ya 12. 12 ndio ile cross product tulizungumzia, eh? So now nitakuja kui execute. Niki execute imeleta sasa unique value ambazo ni ngapi? Ambazo ni tatu. Nataka nifanye summation. Maana hapa summation unatoa hii count unaandika sum. Sum hii ya kujumlisha inijumlishie semester zote. Of course niki execute hapa itaniletea sum. Sum 0. Unajua kwa nini imeleta 0? Ngoja nikuonyeshe concept moja hivi. Nikisema select count, alafu hapa nikaandika registration number, sorry, student dot registration number, then nikasema from student. Nikiandika kitu kama hiki, nikiki execute, kitachokuja kutokea inaleta sawa wanafunzi ambao wamesajiliwa ni wanne tu, lakini inaleta function ambayo nimeiandika. Inatakiwa hapa ilete nini? Ilete jina la column. Kwa ili uweze kufilter kitu kama hicho, unasema select count student.registration number. Hii ngoja nirudie hii command, yani ni copy tu hapa. Hii hapo. Hiyo. So nije niandike hapa ili uione vizuri. Just niandike chini hapa. Select count student.registration number from student. Sasa hapa kabla ya from hapa naandika as nini? As wanafunzi, mfano wanafunzi. Hii hapo. Kwa hiyo itanihesabia wanafunzi wote ambao wapo kwenye nini? Kwenye table ya student as well. So nikija nikicopy command, nikija niki execute hapo. Hata nikija kui execute huku, nitai execute, nita terminate. Italetea wanafunzi wapo ngapi? Wanne. Sasa hii wanafunzi ndio iliyotokea, ambao ndio hii as. Kwa unaweza kutumia as kufanya filter nyingine. So now njoo hapa. Select count student.registration number. Hii column ndo naiselect. Nimeiassign hii column kwenye variable nimepitisha ndani inaitwa nini? Wanafunzi. Kwa sasa hivi nitaitumia nini? Wanafunzi. Nitasema where sasa wanafunzi ni sawa sawa na nini? Na Hamida. Labda mfano where wanafunzi. Kumbuka wanafunzi ni registration number. Kwa hiyo nitasema where registration number ni sawa sawa na labda t udom dot 20 24 00. Hapa tutumie gender ndio itapendeza, eh? Gender. As wanafunzi, where wanafunzi ni sawa sawa na nini? Na male. Namna hii. Lakini bahati mbaya wote ni male kwenye database, eh. So nakuja ku terminate. Nakuja ku copy. Then nakuja kufanyaje? Ku execute hapa. Hapa. Just niende nikai copy tena. So copy. Then nakuja ku execute hapo. Kuja hapa ninai execute. Nikirun unknown column wanafunzi. Okay, so no problem. So hii from student, where student, just use student dot wanafunzi ni sawa sawa na male. Kumbuka sasa select count student dot gender as wanafunzi. Just to run, tuje tu execute hapa. Tuje tu execute.
Hapo inawezekana nimeform vibaya, I'm sorry. Okay, inaweza kama nimeform vibaya, so ni delete hii concept, tutaiona muda si mrefu. So kinachofuata sasa ni kufilter date. Angalia nikisema select hapa hapa, niandike tu hapa select wanafunzi, nataka nijue amekuwa registered lini. So kwenye table ya student nikija kuangalia hapa, nibonyeze tu hapa hivi student, nataka nione wanafunzi wamesajiliwa lini, tarehe hii hapa registered date. Ngoja nitaandika hapo select au niandikie hapa hapa, so just nishuke hapa niseme tu select, au ukisema select all from student. Nikisema hichi kitu ni sawa sana niibonyeze tu table yenyewe hapa, itaniletea kile kile. Kwa nikiklik hivi sawa, unaona kuna generate code huko nikiklik. So ukija kuangalia tarehe za wanafunzi ambao wamekuwa registered, unaona tarehe zinavyoonekana. Sasa kwa mtu wa kawaida hawezi kuisoma hii tarehe ambayo imewekwa katika mfumo wa tofauti 22 22 6 na nini. Unataka hii format iwe katika language ambayo user akienda kwenye website ataelewa ile tarehe. So now kinachofuata nitasema hivi, nitachosema ni kwamba nitakuja hapa nitasema select all, nitasema select labda hapa wanafunzi inaonekana nini, hii column inaitwa registered date, hii hapa registered date. Kwa nitaandika hapa select first name, first name again nini, last name, ingine nini, full what, full name, kingine nini, gender, kingine nini, registered date. Sasa hii registered date inatakuwa ni format. Kwa hiyo nitaitoa hapa kwanza, nitaikata. Nitaitoa, nitaikata. Nitaandika built-in function inaitwa date what underscore date format. Na format ile tarehe ambayo itakuja itatoka kwenye database. Date format hiyo ninaitoa sasa column kutoka kwenye database inaitwa registered what date. Naweka mkato, naweka quotation. Then ninaandika week. Hii week inaanza na hizi hapa. Week inakuwa namna hii. Inafuata nini? Inafuata month. Naandika M na space, inafuata nini? Unaandika tu E hapo, lakini inakuwa ndani ya hizi hapa. E inafuata nini? Y, Y. Hiyo Y inakuwa ni just year. Sasa hii tarehe lazima uiweke mechanism, nasema is date, alafu naandika from what student, eh? Then ina terminate, then ina copy hichi kipande nakuja kuki execute. Naweza nikaki execute huku kwenye command line, so just huku naweza nikaki execute. So nikija kuki execute huku, maana yake just ni copy, nikisha copy nije just nifanyaje, ni execute huku. So na just ku execute na click enter. Unaona date inasomeka hapa, inasomeka kama Tuesday June, ndio mwanafunzi amekuwa amefanya registered, lakini column haiitwi date ile. Hizi column nyingine zote zinaitwa, hii inaitwa first name, last name, full name, gender, lakini date inaitwa date registered. Kwa ni namna ambavyo umeformat. So hiyo ndio namna ya kuformat date. Na hata hizi first name na last name unaweza kuziformat na zenyewe. Unaziformat vipi? Select first name, unaandika as nini? Jina la nini la kwanza, last name as jina la ngapi? Jina la mwisho, space hairuhusiwi. Then full name naiacha hivyo hivyo, gender naiacha hivyo hivyo. Then hii nikija kui execute, nikija kuirun huku popote pale, ukitaka kuirun huku, kuirun kule, kote sawa, but output is the same. Nikija kui execute hapa, nikiclick enter, unaona kitachokuja kimekuja hapa, jina la kwanza hapa, jina la mwisho hapa, full name baki vile vile, gender, date nilifanyaje? Nilibadilisha. Kwa now naweza nikazitumia sasa hizi as hizi za hizi kuzifanyia nini? Kufanya filter. Where jina la kwanza ni sawa sana nani? Na Hamida. Ambapo itakuwa niseme where first name ni sawa sana nani? Na Hamida. So nakuja kuongeza hapa condition. Nasema where jina la kwanza ni sawa sawa na nani? Hamida, eh? So nakuja kuicopy hii code yangu na kuja kuiexecute. Nakuja kuiexecute hata hapa kwenye command. Na just ni copy hii hapo, nije nifanyaje? Ni execute hapa. Ya jina la kwanza kuna namna ya kuformat, inaweza kama nimekosea.
Ya kozi, jina la kwanza, okay, oh, so hii concept kwanza tuiweke pembeni. Okay, so nadhani tumepitia vitu vya msingi sana. Labda cha mwisho ni ku update data. So nataka nifanye update, so nije kwenye command huku, labda niandike select all from student. Umeona wanafunzi ni hawa, alafu niseme select all from course na program, sorry, hamna table ya course, program. Haya, sasa hapa tuna table ya student, hapa tuna table ya course. Nikirudia hapa kwenye lecture number 1 tulijifunza referential integrity. Hapa tulisema hivi, table ya program ipo wapi? Table ya program hii hapa. Hii program name ni primary key, ambapo tulikuja kuifanyia modification wapi? Tulifanya alter, eh? Program tulikuja kuiweka hapa kwa primary key. Kwa hiyo program name ni primary key. Program name ni primary key. Hii program name imekuja kuwa foreign key. Unaona hapa tumeishaiwekea foreign key. Unaona ime reference wapi? Kwenye table ya program. Sasa kuna vitu tulivifanya, tulisema hivi, unapo update cascade, unapo delete set what? Set null. Kwa unategemea kwamba unapo establish referential integrity inaenda ku apply kwenye mother, sio kwenye child, kwenye mother table. Kwa update zitakafanyika hapa, zita update hapa. Kwa niki update course hapa, labda niki update program, niki update itaenda ku update na wanafunzi wote ambao wanachukua programu ile. Imeeleweka hapo eh? Ah, tuje huku. Nakuja kuselect student. Wote wanafunzi wanaonekana hapo kwenye department inaitwa nini? Computer science eh? Ah, twende. Nikija katika table ya department, department yenyewe ndio hii computer science. Kwa hiyo nikiedit hii department ya computer science, nategemeana wanafunzi wote ambao wamekuwa assigned kwenye department hiyo na huku kote kubadilike. Kwa nini kubadilike? Kwa sababu ya hii command kwamba on update what ifanye cascade. Kwa hiyo hii cascade itaenda kuapply kwenye child, kwenye mother table. Kwa modification inaifanyia kwenye mother table. Kwa hiyo tunaenda katika table ya department, tunaiedit department ya nini? Computer science. Kwa hiyo unakuja kwenye SQL. Nimesema command unazoziandika hapa, hapa naandika kwenye graphical user interface. Ni sawa na uandike huku, ni sawa na uandike hapa kwenye console. Zote sawa tu. Tegemea na wewe unataka uone output kwa macho ya kibinadamu. Kwa macho haya ni macho ambayo sio ya kibinadamu haya. Hamna mtu ambaye anapenda kuona haya makodi hapa. Kila mtu anapenda kuona GUI, graphical user interface. Sasa huku ndo kuzuri kwa mtu ambaye anajifunza ili aweze kuchanganyikiwa zaidi na aweze kupata knowledge kisha kutana na yale mahela, of course yanakera sana. Okay. So hapa nitasema hivi, update ni command inayotumika ku update. Update what? Table. Sihitaji hiyo table. Nasema tu update what? Department. Then nasema set, badilisha. Badilisha what? Update department. Set department name. Pale kwenye department name, set department name ni sawa sawa na ilikuwa ni computer science, na naandika software engineering au naandika kabisa software engineering. Iset hiyo. Sasa ukishaandika hivi hapa utakuwa lazima uweke condition. Kwa hiyo nitaandika where department name ni sawa sawa na nini? Computer science. Kwa pale pote ambapo kuna department ya computer science itaondolewa, itakuwa software engineering. Niki execute ime update. Kwa hiyo department, nikija kuiangalia table yangu, department imekuwa nini? Software engineering. Sasa nikija katika table ya wanafunzi, sitaki niwaone tena kwenye department ya zamani sababu imesha change. Kwa Kwa huku utakuja kukuta amebadilika na wao department. Hii hapa imekuwa nini? Software engineering. Ndio maana halisi ya kuenforce referential what? Integrity. Nisingefanya kitu kama hicho cha kusema on update cascade, hawa wangeendelea kubakia kwenye department ya zamani. Hiyo ndio maana yake. Sasa basi, unaona kuna constraint nyingine hii hapa. Imeapply kwenye table gani? Ya department. Lakini yenyewe imesema hivi, unapo update cascade, maana yake itafanya kama ilivyofanya hapa tulivyoona mara kwanza. On delete set null. Nikifuta department, wanafunzi wote ambao wamekuwa assigned kwenye department hiyo watawekewa null. Twende tuone. Kwa hiyo nikija hapa kwenye department, nataka niifute department ya software engineering. Kwa wanafunzi wote ambao wapo kwenye department ya software engineering, ambao ni hawa hapa, of course ni wale wote watawekewa humu null. Twende tuone. So now command inatumika command gani? Delete. Tushaona command ya update inavyofanya kazi, eh? Okay. So delete. Delete what? Of course ni table department. Delete, sorry, delete department name, yes of course. Department dot department name. Unaweza kutumia kitu kama hicho. Nilisema hii inaruhusiwa. Unatumia kwanza object afu na access variable. Delete department dot department name. And then unaweza kuweka condition where from department. So where department name, department dot department name ni sawa sawa na unaandika ile software engineering, sababu tushaibadilisha software eng, ilikuwa ni hivi tu. Hapa kuna from nadhani. Yes, delete from department dot department name. So hii from hapa ipo. So now execute. Kuna error. Kuna error hapa. Delete. Okay. So naanza na hii kwanza, samahani sana. So delete department name. Samahani, just nije hapa nibonyeze hii delete ili nione syntax. Okay. So now delete from, okay, so delete from department, delete from department, and then where, weka where department dot department name ni sawa sawa na what? Software, ilikuwa ni software engineering, eh? Ilikuwa ni hivi. Then niki execute itaifuta ile department. Kuja kwenye table ya department huwezi kuikuta, eh? Hii hapo. So hapa nilikuwa nimezoom. Department haipo. Maana hapa ni empty kabisa, data hazipo. So nikija katika table ya student nategemea ile, umeona department imekuwa set null. Ndio hii command maana yake. Sasa kuna ile no action. Ukiweka no action labda on delete hapa imeset null. Nikisema on delete no action, maana yake kitendo cha kudelete pale kingekataa. Sababu gani ya hiyo constraint ambayo nimeiweka? So now hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza ukatengeneza database, ukatengeneza table, ukafanya manipulations mbalimbali na nini. Sasa tumejifunza concept nyingi, lakini hasa tumeangalia data definition na data manipulation. Kwenye data definition maana yake ni nini? Una define schema ya nini? Ya table. Kwenye schema maana yake ni nini? Utasema table name, data type, data size na other nini? Constraint. Hiyo utakuwa umedefine schema. Ukitaka kubadilisha jina la table, jina la column, au unataka ku-add column, yani as well as ile table unaibadilisha muundo, utakuwa umemodify schema.
Bado unatumia data definition language hapo. Yaani chochote utachokifanya kikaathiri table structure yake ndio data definition. Lakini chochote utachokifanya kikaathiri instance, yani data, hapo utatumia data manipulation. Yani schema inabaki vile vile, yani tables inabaki data table column name ni vile vile, lakini data tu ndo unazibadilisha, una update, unaifuta data. Manake table inabaki salama isipokuwa unacheza na data. Manake hapo unatumia una manipulate data. Command inayotumika ni select. Lakini kwenye data definition command inatumika command gani? Create, alter, drop. Sasa kwenye create tumetengeneza vitu viwili. Tumetengeneza create database na create nini? Table. Hamna kingine tulicho create zaidi ya hivyo. Sasa hii command ya create hii inatumika kutengeneza trigger function. Sasa hizi concept tutakuja kuziona kwenye episode number 3. Ngoja niziandike hapa. Huu mfano ulionyesha mara ya kwanza. So now trigger tutakuja kuizungumza in detail, function na yenyewe in detail, user na nini nyingine, procedure nyingine, event. Nadhani zimeisha. Trigger, function, user, procedure, event. Bado kuna okay, so no problem. Kwa hizi zote zinatumia command moja ya create zote. Okay. So na kwenye tutorial inayofuata nadhani tutaweza kupata wasaa wa kuweza kudiscuss hivi vitu, lakini pia tutakuja kuangalia kimoja badala ya kingine. Tukianzia katika upande wa user, user maana yake hapa ni user management. Tulipo login kwenye MySQL tuli login kama nani? Kama root. Sasa utakuwa na login wewe peke yako. Vipi kama kuna system admin wengine? Kwa hiyo utawatengenezea account. Sasa management maana yake unaweza kumpa privilege ukamnyima. Kumpa privilege unasema una grant, kumnyima una revoke. Privilege unaweza kumtengeneza user ukamwambia huyu user kwenye database asiandike command yoyote ya create, wala asiandike command yoyote ya drop wala alter. Yeye command ambazo ataandika ni za select tu, hizo ni privilege. Alafu hiyo select unaweza kuspecify command ya select ifanye kwenye table fulani tu na kwenye database fulani tu na kwenye column fulani tu. Lazima ufanye user management. Kwenye concept ya event, event ni tukio, tukio ambalo unalitegesha tarehe, siku na saa. Ikifika tu database na execute, na mara nyingi hii inatumika kutengeneza report na nini. Event. Kwa unatega event, mtu akiingia kwenye system anaona mbona report bado, na report ya sales labda inajitengeneza yenyewe kila baada ya siku 7. Maana ile ni event kwenye database imetengenezwa. Ikifika tarehe fulani report ya sales, maanake event ina call function, function ina execute data kutoka katika table inazitupa katika PHP, then PHP inatengeneza table, inatengeneza report. Trigger ni wanasema ni event fulani ambayo inakuwa fired katika mazingira yafuatayo: ima una insert, ima una update, ima una delete. Kwenye select trigger yenyewe haifanyi kazi, na kwenye kuinsert na kuupdate na kudelete hapa inaweza kawa ni before, inaweza kawa ni after. Ndo trigger. Na hii ni very, yani inatumika sana hii trigger hii. Kwa hiyo mara nyingi inatumika katika kama unatengeneza kaji project ambacho hako kaji project kana logics nyingi, PHP haitakusaidia sana na PHP itakuwa sio consistent. Inatakiwa utumie we program database ili iweze kufanya kazi ambazo ni consistent. Na mara nyingi pale ambapo data zina involve sana calculations kama sales, mfumo labda wa inventory umetengeneza unachakata mauzo ya siku, faida, hasara na nini, lazima utatumia trigger. Kila data inapoingia generate profit na loss, profit na loss, profit na loss, kila data inayoingia. Kwa hiyo ikiwa kila data inapoingia, maana yake itakuwa ni before insert au after. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya before na after. Ukisema after, Huruhusiwi kui-update row. Ukisema before unaruhusiwa ku-update row. Ukisema before huruhusiwi data hizo hizo ambazo zinaingia katika table kuzitumia sehemu nyingine kuzipeleka. Huwezi kwa sababu hazijaingia bado, ndio before. After unaweza kuzipeleka. Kwa hiyo utakutana na errors nyingi sana zinakwambia huwezi ukatengeneza trigger kwenye kuupdate old row, new row, sijui kwa ajili ya hizi concept mbili, before na after. Ukikosea hapo trigger inaweza kukataa. Functions inajieleza yenyewe, unaweza kutengeneza function ya database ya kulog in. Mara nyingi unaweza kutengeneza function ya namna hiyo. Procedure ina tofauti sana na function. Tofauti wake ni kwamba function inapitisha parameter, procedure haipitishi parameter. Na kwenye procedure unaweza kaandika query ya kutengeneza table na masuala mengine. So kwenye video zinazofuata tutakuja kuona hizi hapa stored functions na stored procedure. Mara nyingi zinaitwa stored procedure na inaitwa stored functions. Yaani zipo tayari. Wewe just kuzitengeneza tu kwenye database. So utasubscribe hapo kwenye channel ili kuweza kupata update mbalimbali.